Wananchi wakikosa maji wanahitaji maji, hakuna mbadala. Sasa toka nimeingia kwenye kata hii nimesikia changamoto ya maji, lakini hapa kuna jambo kidogo nataka wananchi mniambie ukweli. Maji ni shida kwenye eneo hili, si ndio? Sijasikia. Maji ni shida kwenye eneo hili, lakini upo mradi ambao unaonekana mmiliki wake hajulikani, mradi wa Wigembya, si ndio? Kisima kimechimbwa, si ndio? Pampu ipo, si ndio? Umeme wa sola upo, naambiwa na tanki lipo, lakini mradi umetelekezwa, watu wanapata shida. Sasa kwenye jambo hili haiwezekani, haiwezekani. Nawaomba mnivumilie wananchi, sawa jamani, eh? Naomba mfanye nini? Mnivumilie. Na nataka mnivumilie kwenye eneo gani? Nitakuwa sijamtendea haki Daktari Samia Suluhu Hassan, nitakuwa sijamtendea haki Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Martin Ruben Shigela, nitakuwa sijakitendea haki Chama cha Mapinduzi kama nitakuja kwenye eneo hili wananchi wanasema wanapata shida ya maji, alafu mradi wa maji unaonekana upo, sola ipo, tanki lipo, pampu ipo, alafu mambo hayaeleweki eleweki. Kwa kweli nitakuwa ni kiongozi wa ajabu sana. Kwa mantiki hiyo, naomba mnivumilie. Ninasitisha mkutano huu, ninaondoka mimi mwenyewe hapa sasa hivi pamoja na mtu wa maji, Mheshimiwa diwani, mkurugenzi na kamati ya usalama. Watu hao tu wanatosha, pamoja na wenye viti wetu wawili na viongozi wa chama, na kwenda kuangalia hicho chanzo cha maji, narudi niendelee na mkutano. Naomba mnivumilie, siwezi kuendelea mpaka nikakione chanzo cha maji kilichopo.
Kwenye mkutano wa hadhara imenilazimu kusitisha mkutano huu kwa muda baada ya kusikia mwangwi wa wananchi kuhusiana na maji. Mheshimiwa Mwenyekiti umetuambia, Mheshimiwa diwani amesema, lakini akina mama wamesema. Na kilichokuja kuniumiza zaidi ni pale ambapo nimepewa taarifa ya kwamba hata zahanati yetu ambayo ilikuwa inategemea maji yatoke hapa haina maji. Kwa hiyo wananchi wanakwenda na ndoo wanapoenda kupata huduma, lazima aende na ndoo ya lita 20 kwenda kupata huduma. Mimi nilidhani ya kwamba serikali haijatimiza wajibu wake, lakini kumbe maskini ya Mungu, serikali imeshatimiza wajibu wake. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Maji ameshashusha fedha. Kisima kimechimbwa toka mwaka 2022. Pampu imewekwa. Pump house ipo. Hata mfumo wa kusukuma pampu upo. Mfumo wa umeme wa kwanza ni solar panel kubwa kabisa. Maana yake dhamira ya serikali ilikuwa ni kwamba wananchi waendelee kupata maji kwa kutumia sola wakati jitihada nyingine za serikali zinaendelea. Lakini umeme mkubwa tumeletewa upo na transformer ile pale. Umeme mkubwa kabisa. Kwa masikitiko makubwa nafika hapa nakuta mradi umetelekezwa tangu mwaka 2022, wananchi wanapata shida. Mamlaka mbili za maji zinarushiana. GEWASA anasema mradi ni wa RUWASA na RUWASA anasema mradi ni wa GEWASA. Wananchi wanapata shida, wananchi wanapata mateso. Hatuwezi kwenda kwa mfumo huu, na hii haikubaliki hata kidogo. Wananchi wanachokihitaji ni maji. Wananchi hawahitaji hoja inayohusiana na GEWASA wala RUWASA. Kwa mantiki hiyo, maelekezo yangu ni aina moja tu. Kesho saa 1:30 mimi mwenyewe nitakuwa hapa na wataalamu wa GEWASA na wataalamu wa RUWASA. Tuje tukubaliane mradi huu ni wa nani, na baada ya hapo aendelee hapa tulipofikia. Kama ni kutumia sola watumie sola, kama ni kutumia umeme huu ambao umeshafikishwa hapa watumie umeme huu, na mradi huu uendelee, wananchi wapate maji. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo, tutafute nani mwenye mradi huu. Lakini nitoe rai kwenu watumishi. Nafikia hatua mna sijui nitumie lugha gani. Hii inatia simanzi. Hivi nani ambaye anaweza kaishi bila maji? Mtaalamu wa GEWASA, wewe unaweza kaishi bila maji? Hiki kisima hakina uwezo mzuri wa kuzalisha maji.
Mpaka mnaleta umeme huu mkubwa, maana yake ni kwamba hapa kisima hiki kina uwezo mkubwa wa kuleta maji. 2022, 2023, 2024 mmetelekeza mradi, kisa mnavutana RUWASA GEWASA, RUWASA GEWASA, wananchi wanapata shida. Serikali imeshatimiza wajibu wake. Na mbaya zaidi, ninyi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Wizara yenu ni ya maji. GEWASA mko wizara ya maji na RUWASA mko wizara ya maji. Serikali imetimiza wajibu. Wataalamu tu kuunganisha mradi huu wananchi wapate maji, mnavutana, mnashindwa kuendeleza jitihada hizo. Huku ni kuichonganisha serikali na wananchi wake. Jambo hili halikubaliki. Kwa mimi nataka kesho tupate majibu hapa. Mradi huu ni wa nani? Na baada ya hapo nataka kuona kwa haraka mradi huu unaendelezwa. Haya mazoea yenu yaacheni. Tutimize wajibu wetu wa kuhudumia watu, ndugu zangu. Kazi ukiwa nayo inakera. Wako watu wengi huko nje wanatamani ajira hizi. Sisi tulio ndani ya ajira, umekabidhiwa jukumu tu la kuhakikisha wananchi wanapata maji. Mnakaa mnarumbana ndani ya ajira, wananchi wanateseka. Akina mama wajawazito waende na ndoo kwenye zahanati, mradi upo, sola ipo, umeme upo, pampu ipo. Mna shida gani ndugu zangu? Mbona tunajigeuza miungu watu? Tubadilike.
Kwa sababu hichi kisima, huu mradi uko chini ya RUWASA. Kwa maana hiyo, mkuu wa wilaya, kuna baadhi ya miradi katika kata hii ya Ihanamilo na Nyanguku, Mugusu, Bung'wangoko, Bulela, bado ile kuna miradi ambayo walianzisha RUWASA bado walikuwa wanaitekeleza. Kwa maana hiyo, cha kufanya mkuu wa wilaya ni kwenda kuwasiliana na RUWASA ili kuona miradi yote katika kata ya Ihanamilo ambayo walikuwa wameianzisha waliifikia wapi.
Makabidhiano ya GEWASA na RUWASA mmeyafanya lini?
Makabidhiano ya RUWASA na GEWASA yalifanyika ni miaka mitatu iliyopita, na maana yake ni 2000.
Miaka mitatu hamjafanikiwa kujua kwamba mradi huu ni wa RUWASA au GEWASA.
Sawa mkuu wa wilaya, ni kwamba kuna baadhi ya miradi kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna baadhi ya miradi kweli tulikuwa hatujakabidhiwa na RUWASA. Kwa mfano kama huu tulikuwa bado hatujakabidhiwa. Kuna miradi kwa mfano kama ya Bung'wangoko bado hela yake ilikuwa inatoka RUWASA, lakini tukaja kuitekeleza sisi.
Kwa hiyo mradi huu sasa ni wa nani? Mradi wa wapi sio ya Ugembe.
Huu mradi Wigwembe, huu mradi mkuu wa wilaya uko chini bado ya RUWASA. Kwa maana yake sisi RUWASA huu mradi hajatukabidhi. Na kama nilivyotangulia kusema mkuu wa wilaya, ni kweli kabisa kwamba kuna shida kati ya RUWASA na sisi GEWASA katika hizi wilaya ambazo walikuwa, hizi kata ambazo walikuwa wanazitekeleza. Kwa sababu sisi wamekuja kutukabidhi kama kusimamia. Kwa maana ya kusimamia, kama kulikuwa na miradi, makubaliano yalikuwa kwamba miradi ambayo walikuwa wameianzisha, kwa maana hiyo kwamba kwa sababu ilikuwa chini yao ilitakiwa waikamilishe yote, alafu kila mradi unapokamilika sasa sisi wanatukabidhi kwa ajili ya kuendesha.
Walipokuja wakaleta tena tofali, wakaleta na simenti, wakajenga nani nguzo ya kubeba tenki jingine kwa ajili ya nani ya maji hayo. Lakini pia walipomaliza kujenga wakaleta katenki kadogo tofauti na lililokuwepo. Na hilo pia nilizungumzia, wakadai kwamba hili tunaweka kama testi, baadaye tutaleta kubwa hilo hilo kama lilivyokuwa mwanzoni. Lakini baada ya pale tumeendelea hivyo, wakasema kwamba tutakuja turekebishe wakati wananchi wanaendelea kutumia maji kwa njia hii hapa ya kuchotea hapa. Basi baada ya muda, mwaka huo huo, sikumbuki mwezi ni wangapi, ukaja tena mradi wa kuleta umeme kwa ajili ya kusukuma maji kupandisha kwenye taasisi ambayo ni zahanati ya Ikulwa na mashuleni pale na maofisini. Ndivyo walivyoeleza. Na kweli
Kwamba umeme huu mkubwa umeletwa hapa na transformer imewekwa ili kuongeza nguvu pampu hii iweze kusukuma maji kuyapeleka kule tulikotoka kule.
ndio kuyapeleka kule, ndio. Na wakafanya hivyo, tumekuwa nao mpaka wakakamilisha hii nani process hii hapo ya kuweka nani nguzo, nyaya, lakini pia wakaweka na transformer. Baada ya kuweka transformer ni mwaka huu sasa mwanzoni. Baada ya kuweka hiyo transformer wakaishia na kuishia hivyo hivyo. Nimejaribu kufuatilia, ukiwapigia simu wanakuambia mwenyekiti, tunakupa wiki mbili utakuja kukamilisha kufunga wiring humu kwa ndani. Yaani kutoa nani pale kufunga wiring ili maji yapande na kuendelea kuweka mabomba. Hilo sasa halijafanyika mpaka sasa. Mwisho wa siku tumepata majibu ya kwamba huo mradi mwenyekiti umehamishwa, haupo tena, usifikirie kuna mradi wa maji.
Kwa hiyo kwamba mradi umefutwa.
Kwa maana hiyo walituambia hivyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.